Yaani hata yani akijaungua kitu chochote.
Yaani akijaungua kitu chochote na ile dawa. Sasa mimi nikabaki nijiuliza, mbona hii dawa mimi nilichukua nimeipaka na yote yani nilivyoizoa nimezoa kabisa, nimehakikisha hadi mchanga nimezoa pale hamna dawa. Ile nilivyokuja yani vile vile kama alivyonisetia maza, nimekuta vile, yani hamna tofauti. Yaani hapo ndo nimechoka. Maza kama nauliza nyumba ipi ambayo iliungua, nikamwambia hii hapa iliungua, iliwaka moto. Ndio maana nikakimbia. Sasa imewaka moto ukakimbia, kwani hapa hivi ulikuta nini hapa mlangoni? Uko ulikuta kitu gani? Mimi nikamwambia hapa hivi kuna dawa niliyochukua. Sasa hiyo dawa uliyochukua ipo wapi? Ndio hii hapa niliyochukua. Sasa mbona ipo na kama wewe uliichukua? Hapo nikashinda cha kujitetea, nikaamua kwa mpole. Nikamwambia mama, mimi sielewi kwamba mimi sijui kwamba hii mizimu ilifanyeje. Mizimu imeunguza nyumba, nimekimbia, alafu tena imejenga nyumba imerudisha kama ilivyokuwa. Kama inaniambia hamna, hii ni kukujenga ili wewe jasiri na mazingira yako yawe mazuri. Na hii nyumba ilivyoungua, yani ni kama testi ya kukutesti wewe, tuangalie kwamba hata kama ukipewa hizi pesa unaweza ukazimiliki. Sio kama mtu upewe pesa uanze kuleta vitu vya vurugu kama ulivyofanya mara kwanza. Umepewa pesa, mara unakuja unaniletea habari ambazo sizo mimi nilikuwa kwa wanawake, mara nilikula bata nikasahau kunywa maji, mara nini, wakati nilikupa ni mtihani tu mdogo wa kunywa maji. Je, ningesema kwamba nikupe kwamba mtihani bana kila mwezi kidole kimoja kikatike, kila mwezi kidole kimoja kikatike, kila mwezi hivyo hivyo, huo mtihani huo utaweza hadi vidole vyote viishe vya mikononi na vya miguuni? Nikawa nimemwambia mama, hiyo ndo mimi sitaweza kwa sababu hiyo ni mtihani mkubwa sana. Akiwa ameniambia kwa hiyo ndio kitu kama hiko. Kwa hiyo sasa wewe inabidi kwamba uwe mpole, kwa sababu kitu ambacho ulichokifanya kwanza umekosea. Yaani umekosea, ni makosa makubwa sana, na hiyo ilikuwepo ni test kukujaribu wewe ni jasiri, chochote ambacho utakachokumbana nacho unaweza ukakihimili. Na kumbe ni sasa ambayo ndo akili kanijia, kumbe ni dawa ambayo mimi nilikuwa natestiwa, yani katika yale majaribio kabla hujapewa hela inabidi kwanza mganga akutest. Sasa nilivyoona moto afa sijaambiwa, ni lazima mtu ukimbia. Yani hata kama mimi ningeambiwa kwamba ingia humu tunawasha
Hayo yote ilikuwa ni katika kujaribiwa, yani
yani kujaribiwa, yani kutengenezwa mwili wangu, yani uwe jasiri. Nikamwambia mama, yani kiukweli hata kama ungeniambia kwamba bana ingia kwenye hii nyumba afu tunaichoma moto, huu moto hautokuunguza, kiukweli mimi nisingekubali. Kwa sababu yani masuala ya kuungua, je, ikitokea labda bahati mbaya ndo dawa imefeli imeungua, mama kwanza, unajua kuna vitu vingine sometimes nilikuwa naongea hadi mama sometimes anasikia hasira, hadi sometimes anaona kwamba mimi yani kama nimekuwa ni kama comedy kwake, yani kama amekuja kutalii kwa ajili yeye mwenyewe sometimes anacheka, na kucheka kwake sio kucheka kwa furaha, yani anacheka. Unajua yule mtu anaweza akacheka kwa hasira. Yaani kitu unachokifanya wewe anaamua kucheka, ila hajacheka kwa furaha, yani anacheka kwa hasira. Yani sometimes hadi mother anacheka hivi, yaani anaona kwamba hivi wewe mbona kama unanichanganya hivi, kweli una shida ama nikuruhusu tu uondoke ufanye mambo yako? Nikawa namwambia mama, mimi siondoki. Yaani swala la kuondoka yani bila kuwa na pesa, yani ni bora mimi nifie hapa hapa, mnizike tu na maisha mengine yaendelee. Nimekaa pale mama akaniambia basi haina shida. Ila nikamwomba sana mama msamaha, mama naomba unisamee. Mimi ndio hivyo, mimi nimekosea, masharti unaonipa ni tofauti na kipindi kile, masharti naona ni magumu mara nakumbana na moto, mara maji, nini na nini. Nikaongea na mama mambo mengi sana, mimi nikamwomba msamaha, mama akaniambia haina shida. Sasa mimi nitakupa zoezi, yani mimi kuna dawa nyingine ambayo tutakayoifanya. Tukiifanya hiyo dawa mimi nitafanyaje? Mimi nitaondoka. Nitakuacha. Sasa tatizo kitu ambacho kinachotusumbua sisi ambao ni wanaume, ila hapo hivyo mimi nitarudi, kuna kitu ambacho nataka nizungumzie kidogo. Kinachotusumbua si wanaume, yani ni wanawake. Unajua siku zote unapokuwa unampata mganga ambaye ni mwanamke, yani akikupa dawa ya aina yoyote ile, hiyo dawa ni lazima iwe kali na iwe nzuri. Yani ni tofauti na mwanaume. Mwanaume kweli labda inaweza kuwa na uzito labda 90%, mwanamke ikapiga hata 100 ama 120. Na kitu ambacho kinachotufanya si vijana wengi kwamba ama watu wengi, yani zile dawa ziharibika na ni mwanamke. Huyu mwanamke anaweza akakuharibia dawa, na huyo mwanamke anaweza akasababisha dawa yako ikawa ina nguvu zaidi ya maelezo, kwa sababu unapokuwa unampata mganga yani mganga wote wa mwanamke ambao ni wa kike, kama ni mzuri hapa akakutengenezea dawa, hiyo dawa unaweza ukajikuta hadi umekufa, umeingia chini ya ardhi.
Yani dawa bado ipo na inafanya kazi, na wanao ambao leo waacha ama wajukuu wanaweza kawa na kuota, wanasikia kwamba unawaambia bana, nenda ukachimbe mtu fulani na mtu fulani, alafu uchemshe labda unywe ukawa sometimes, yani kama ule mzimu wako wewe unaenda kuwatembelea unawaambia, ila sio wewe, kwa sababu mwanamke anaweza akakuharibia. Na unapokuwa na dawa kama hizi za kwetu, wanawake wanaotuharibia ni wanawake ambao unaweza kukuta labda mwanamke ambaye yupo kwenye siku zake, kwa sababu ukiwa na dawa yoyote ile ambao umeenda kwa mganga yoyote yule ambao unamjua wewe, mganga yoyote yule akikupa dawa ambayo ni aina yoyote ile, ukikumbana na mwanamke ambaye yupo kwenye siku zake, labda ukafanya naye tena, dawa ni lazima ivunjike, yani dawa ni lazima ife nguvu. Kwa hiyo hapo inabidi tena ufanye kwamba uanze tena mwanzo, umtafute tena ule mganga, kama ulichukua dawa gani, umtafute mganga huyo ama mganga mwingine ambaye unayemkubali yeye akupe tena nguvu kama zile, yaani yoyote yule ambaye anayetumia nguvu za kishirikina, kwa sababu muda ule labda niseme, kwa sababu muda ule ambao niliokuwepo kule kwa Maza, mimi nilikumbana na watu wengi sana, watu wengi sana ambao hapo hapa Tanzania na ambao wanafanya kazi zao. Nilikumbana na watu wengi na ni watu ambao wanaokubalika na wanaoaminika, kwa sababu kazi ambayo ilionipeleka mimi kule sio kazi ambayo ni ya wale wenyewe, walienda kwa kazi zao na mimi nikaenda kwa kazi zangu mimi. Tena ni watu wengi sana na ambao wanaokubalika,
Yaani wanaokubalika wanamaanisha maarufu.
Yani ni watu ambao wanafanya yani vitu ambavyo watu wanao wanaowakubali, yani anafanya kitu ambacho watu wanamkubali na wanakuta anafanya watu vitu vingi sana. Yani ni watu ambao hata mimi mwenyewe naweza nikakutajia bani fulani nimekutana naye na nikakupa kabisa ushahidi. Unajua siku zote ukimzungumzia mtu ambaye kidogo labda ni maarufu kwako ama ana hela zaidi yako, kwamba huyu fulani mbona nishaga kuaga naye sehemu fulani, mtu atakaona yaani hata kama nikizungumza utasikia watu ah, huyu King Badi hamna kitu, labda anatafuta kiki, labda anakujikweza kwamba aonekane.
Anatafuta kiki.
Yani mimi nimeshakumbana na watu wengi ambao wapo Tanzania, ni wengi ambao hata kama mimi ninaweza nikasema kwamba ni fulani nikamtaja fulani na fulani, nimekumbana nao kwa yule mama, kuna vitu vyao ambao nilikuwa kuja kuchukua, ila sijui ni vitu gani, ila kutokana na muonekano wao na mazingira, ni watu ambao ni maarufu ambao hata kama mwandishi wa habari ukishaniambia bali nitajie watu na kutajia bali kuna fulani kuna fulani, ila sijui kwamba pale alikuwa ameenda kuchukua kitu gani, kwa sababu alinishakumbana na watu wengi ambao ni maarufu.
Utanitajia nje ya kamera au?
Ah, mimi ni lazima nitakutajia fulani na fulani na fulani. Sasa baada ya hapo mimi nikawa nimeongea na maza pale, nikawa nimeomba msamaha, mama akaona kama nikubali, akaniambia kama upo serious inabidi urudi. Baada ya hapo kama niambia basi, kwa hiyo inabidi hapo, kwa sababu hili jambo limefeli, mimi nitakupa kitu kingine ambacho ni cha mwisho, na hicho kitu nitakachokupa ukifeli utajua mwenyewe kwamba utaenda sehemu gani ili usaidiwe. Sasa mimi nikaa pale na yani nakaa kwanza naumiza kichwa kwamba mama atanipa kitu gani? Mbona kama King Badi nimeshaanza kufeli wakati mimi nahitaji vitu kutoka kwa huyu mwanamama ili na mimi nionekane hapa. Yaani mimi nakaa naumiza kichwa. Yaani nabaki najiuliza, yani kumbe ni bora hata ningeingia katika yale maji kuliko moto. Yaani bora hata yani yale maji nilikuwa naona ya maji yanachemka kidogo, ningeanza kutanguliza hata mguu, nikisikia mguu umeungua na uchomoa, hata kama nikiungua mguu mmoja kidogo kuna uafadhali, sio kama ule moto ambao moto umekuja tu na wala sijui hata kama moto umetokea wapi. Wakati maji nilivyokuwa naona maji yanachemka, najua maji yanachemka, kabla yote naanza kwanza kuweka vidole, nikiona vidole vimeungua nasitisha hata huduma. Sasa yale maji yani sijafanya hata test, ila kutokana na ninavyochemka mimi mwenyewe nikaa nimeogopa, nikaa nimesema ni bora hata maji na afadhali. Kwa hiyo mimi nikawa nimeongea na mama pale, nikaongea na mama, tukaongea sana, nikambembeleza sana pale, mama kama nikubalia, akaniambia mimi sio kuacha, kila tu sharti ni moja, yani kabla sijakukabidhi vitu vyako na nimeshakupa masharti, na sio kuondoka usije ukaniuliza sharti lolote lile, yani kila kitu nimeshakukabidhi na nimeshakwambia. Kwa hiyo siku ya kuondoka mimi nitakupa mzigo wako wote, ondoka nao na mambo yatakuwa vizuri. Nikamwambia hiyo haina shida, haina shida mama, inabidi unibadilisha. Kama niambia kila siku nikikwambia kitu unaniambia ina shida kitu haina shida, hicho ndo tatizo lako. Kweli pale tukawa tumekaa na mama pale, akaniambia kesho mimi nitakutengenezea. Nilipofika pale kweli kesho kwa ujumbe wa Mwenyezi Mungu, mama kama nitengenezea pale dawa zake nini, akameseta anavyojua yeye, akaongea vitu vingi tu sana, kaongea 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 anavyojua yeye nini na nini. Ila mama kama niambia sababu kuna kitu fulani Ambacho yani imefika ile saa 12 akawa ananiambia sababu mimi nakupa dawa na nikikupa hii hapa dawa ni dawa ambayo wewe utafanyeje, ila utavaa, yani ni dawa ila kama niambia utavaa, yani ndo kama nataka nitoe mfano kama kuna hizi ringi ambazo wanauzaga wa Masai. Kuna ringi fulani unakuta silver ama gold. Ringi fulani wanauzaga wa Masai, mtu unaweza ukavaa mkono huu, ila asilimia nyingi hiyo ringi inatakiwa ivae mkono wa kushoto kwa sababu hiyo ringi ina mambo mengi sana, na hiyo ringi sio tu unamkuta tu Mmasai alafu unafika unavaa unatembea nao. Kuna unaweza ukavaa ukafika sehemu nyingine ikakuletea matatizo makubwa sana wewe bila kujijua. Zile ringi ambazo wanazouzaga Wamasai, zile ringi inatokea unapokuwa unachukua hiyo ringi, unamtafuta mtu ambaye yupo vizuri, yani anajaza kila kitu ambacho unachokitaka wewe kikae kwenye ile ringi. Bana, mimi nilikuwa nataka hiki na hiki na hiki na hiki ndio kinawekwa. Yani unawekwa uchawi ambao ni mkubwa, yani uchawi ambao ni mkubwa ambao ni kinga mwili wako wewe kwa niaba ya vile vitu vibaya vile, alafu ndio ringi unakabidhiwa unavaa, na ukivaa kwenye mkono huu wa kushoto usije ukaivua hadi unakufa, unaingia kaburini. Yaani siku ambayo umekufa kabisa, labda hao ndugu zako ndio watakaoivua ile ringi na wajui matumizi. Kuna wengine wanaweza katupa, kuna mwingine anaweza kavaa tu kama urembo, acha na mimi nivae kama urembo, kumbe ndo amechukua ulinzi wote ambao uko katika ile ringi. Na ile ringi sio unamkuta tu Masai, unanunua unavaa kama urembo. Na ukivaa kama urembo, labda ukae sehemu ambako hamna watu ambao wana mambo mengi, ila ukivaa vile ukienda sehemu ambako wanajua vitu vya giza, ni lazima wakupige bakora, Wakutest kwanza, waangalie upo vizuri.
Wanakutest.
Wakikuona haupo vizuri, kitu kimezama kimeingia katika mwili wako, unaweza ukakuta tu mtu anakuja tu kwamba hivi wewe unapendaga kuvaa hii ringi, maana yake nini? Wewe utaongea hii, mimi navaa kama urembo, na ukakuta tu mtu akakwambia hii hapa tupa, usivai kama urembo, itakuja kukosi. Kumbe ndio wewe kakujaribu, angalia kwamba wewe na wewe upo vizuri, kumbe haupo vizuri, anakwambia hii hapa tupa, itakuja kukosi. Unaweza ukajikuta ni umepoteza maisha, kwa sababu mtu akimuona kwamba mtu akivaa kama hivyo atajua kwamba kuna uchawi mkubwa sana na umeshajikinga vizuri. Kwa hiyo ukisikia hivyo ni lazima utatupa. Kwa hiyo hiyo ringi sio kitu cha kutumia wewe unavaa tu kama urembo. Na kuna vitu vingine, kuna hizi fimbo ambazo zinakuta zimechongwa nini vizuri, zimekaa kama za kifalme fulani, unashika hivi. Na hiyo vitu sio vitu vya kutumia. Kama unajijua kabisa wewe ni mtu ambaye unapenda sifa, labda mauzo, kijana unataka ni kujibrand, kuna vitu ambavyo wewe hutaki kuvitumia. Ni ile ni bora hata mara 10 uvae pete, ila usiwe unatembea na ile fimbo ambayo ipo kama ya kifalme na ile ringi ambayo wanaovaga Wamasai, ambao wanaouzaga Wamasai. Hivyo vitu sio vitu vya kutumia. Yaani hata kama ukihitaji labda kwa sifa watu wakuone urembo, hivyo sio vitu, yani ni vitu ambavyo vinaweza vikakuweka matatani, labda yani kuone pana yako uishi sehemu ambako unajua hamna mambo mengi na hakuna zile testi, yeah, usikutane na kitu chochote.
Usikutane na kurugwa.
Sasa baada hapo kweli Maza akamenitengenezea ile dawa kama ile pale, akamenipa ringi, nikaa nimevaa mkono wa kushoto. Ila hiyo ringi yani ikifika usiku, yani ni ringi ambayo inawaka, yani inang'aa, yani inameremeta, yani inapokuwa nafika, yani sehemu ambako sio hadi usiku, yani hata kama ikiwa mchana, labda kama jua likiingia mawinguni, labda likififia tu, yani ile ringi inawaka, yani inawaka kabisa, inang'aa, hata kama ukiwa mita 100 ikiwa hapo mkononi, kama ni usiku, yani unaona kabisa, yani au unaoni mimi, ila unaona kwamba ringi inang'aa, mbona kama ile pale ni ringi inang'aa, afu inaenda inatembea angani, ila mimi hautoniona, ila ringi ni lazima utaiona kama ni kwenye giza. Sasa ule ni mtu kaivaa ama ni ringi inatembea, yani inang'aa kabisa, hadi mimi mwenyewe sometimes nilikuwa nafanya nikivaa, yani hadi inanitisha. Akama ambaye nakupa ringi inabidi uende. Kuna sehemu ambako utakapokwenda, utakapofika pale kuna maneno ambayo utakayoongea, ila kama inaelekeza makaburini ndio inabidi niende. Utakapofika pale kuna maneno ambayo utakayoongea, ukiongea kuna mtu ambaye atakayetokea pale eneo la kaburi. Yaani akitokea hapo, kuna muda saa ambaye ananiambia pale inabidi niende saa 6, ambao kwa sababu kazi nyingi ambazo ni za kichawi ama labda kwa waganga vitu hivi na hivi, inabidi saa 6 ndio kuna vitu ambavyo inatakiwa vifanye makaburini. Na kama niambia hiyo ringi utafika utaongea, na ukiongea kuna mtu ambaye atakayetokea. Kama niambia sasa ule mtu atakapotokea pale kwenye kaburi inabidi na wewe ufanyeje, ulale. Ila katika kulala kuna mtu mwingine ambaye atakaye kuamsha saa 12 ndio utakapoamka. Ukiamka saa 12 inabidi wewe ufanyeje, urudi, ila utalala naye tu. Yani ni mtu ambao yani katokea ni yani kama niambia atatokea tu pale Kwenye kaburi, ila wewe utalala naye.
kwenye kaburi.
Na kuna shuka ambayo utakayoikuta pale, wewe utajifunika na hiyo shuka ambayo sio shuka kama unayojua wewe ya kawaida, ila utakumbana na sanda. Utaifungua utakuta kabisa imefungwa ipo pale, wewe utaifungua hiyo sanda na wewe utajifunika, yeye atalala hapa na wewe utalala hapa, na ikifika saa 12 yani wewe lala kabisa, jiachie, ila itakapofika saa 12 ni lazima kuna mtu ambaye atakaye kuamsha saa 12 kamili na wewe utakapoamka utaiacha tu ile shuka pale, utaondoka, utakuja hapa. Mara ya kwanza mimi naenda kaburini kulala kaburini, wakati nishazoea naenda natengeneza dawa narudi. Kweli mimi nikawa nimesema hiyo haina shida, masuala ya kaburini mbona kama nishazoea na kidogo, ila sijazoea kulala makaburini. Ila mimi nimelala makaburini, na ndio maana unaambiwa yani hela ina mambo mengi sana. Na ukitaka kujua ni vitu vya kidunia, kujua kwamba dunia ipoje, yani inabidi kwamba ubezi sehemu ya utafutaji wa hela. Yaani wewe ukishasema kwamba ukishanuia bali mimi nataka nitafute hela kwa njia yoyote ile, ile ya kuua, ya kujiua, ya kujikata, ya kujinyonga, yani mradi tu mimi nipate hela. Na usije ukasema hivyo alafu ukaenda kuchimba mitaro ukafanya nini, inabidi uzunguke, kwa sababu unaambiwa ni kuna kazi ngumu ambazo zipo ambazo hata kama wewe mwenyewe ukiambiwa, wewe mwenyewe unasema kabisa hii ni kazi. Yani kuna kazi ngumu ambayo ukipewa unaambiwa bana, hii kazi ifanye hiyo kazi.
Yaani ni bora ukabebe zege.
Yani ni bora hata ukabebe hata zege ama ukachimbe mitaro. Yani ni bora hata kwamba mtu akupe nafasi bana, fanya kitu fulani. Ila sio tu kwamba michakato, yani vitu ambavyo nilivyovipitia mimi, yani kuna kazi ngumu sana duniani, sio za sio chunga mbuzi, ng'ombe, chimba mitaro, labda fanya kazi hii. Wewe unaona "Ah, mbona mimi nimepewa kazi ngumu sana, ni mimi tu, wengine hawapewi." Kuna kazi ngumu ambayo ukiambiwa, yani unatamani uwe hata mzimu wa vyoo. Yani ni bora tu aende kwenye choo, yani usafishe hata choo kwa kukilamba na ulimi. Kuna wafadhali, hiyo ni kazi nyepesi sana. Kuna kazi ngumu. Usimuone kila mwenye pesa ukajua labda kazi okota, yani kapitia yani mitihani migumu sana. Na ndio maana siku zote mimi nasemaga kwa maisha ambayo niliopitia mimi King Badi, kuna watu wengine wapo kitengo cha serikali, yani anaweza akafanya kazi yake ya serikali yani hadi anastaafu na anapewa kiinua mgongo, aweza akapitia vitu nilivyovipitia mimi, na aweza akapitia mambo niliyoyapitia mimi. Yani mimi nimepitia ni vitu vigumu sana, tena nimepitia ni shida, yani vitu vile ambavyo vya roho, unajua roho mbaya, yani nimepitia mambo mengi sana, na ndio maana sometime kitu kimoja ambako mimi nashangaga, unaweza ukajikuta kama sisi vijana ambao tupo mtaani, tunaishi mtaani, unaweza ukajikuta yani mtu labda ni mwenye pesa kaja kwa kuteni kijiweni pale, mmetulia, labda mnafanya mazingira yenu, mnapiga piga story, mtu akaja tu akakupa dili, bana, mimi nipo nataka mtu fulani ule, sitaki nimuone, nipo nataka kama ni kuua uweni, kila mtu mimi nampa laki laki, mmalize. Na unakuta kweli vijana wapo na roho hiyo ngumu mtaani, swala la kuua ni vitu vya kawaida. Unaenda unakuta mtu anapigwa mibisu nini, anauliwa na maisha yanaendelea, wanapewa laki laki yao na wanaishi na maisha yanaendelea. Sasa kama umefika ni ujasiri wa kupewa laki ama 50,000 ama 200,000 300,000 unaenda kumuua mtu. Sasa kwa nini usijipe tu ule ujasiri bali mimi ni bora hata niende kwa mganga kwa njia yoyote ile, yani nimuue hata mtu kwa faida. Yani najua kabisa mimi namuua mtu na mabilioni ya pesa yapo benki ama yapo ndani yamepaki, nafanya kitu changu na maisha yangu yanakuwa mazuri, kuliko ile kusema kwamba unapewa 50,000 unadanganywa na tajiri kamuue, labda hujui kama ndo kwamba ndagu zake ama ndo uchawi wake umemwelekeza bwana kamuue mtu fulani, labda amtaki, anabifu naye, hataki kumuona, kamuue. Umepewa 200,000 300,000, labda mpo wanne watano ama milioni, umeenda kumuua. Sasa kwa nini usijikoe kama kijana, kama mimi nina uwezo wa kumuua mtu, mtu akinipa dili ya milioni 2 ama akinipa dili hata 300,000 400,000, naenda kumuua mtu. Kwa nini usijipe tu ule ujasiri, niende kwa mganga nitafute hata dawa, hata kama akiniambia kwamba nikaue, mimi niue ili niwe na mabilioni na mimi niwe na maisha yangu magumu.
Kama una Kama una uwezo wa kuua mtu
Kama una uwezo, ya, kama una uwezo wa kuua mtu, kwa nini usifanye kitu kama hicho?
Kwa unaona ni heri mtu akaue kichaa.
Yani ni bora hata ni mtu yani ukaue kupitia njia kwa mganga, ama umempata mganga mzuri mtaalamu, niue ili angalau na mimi niwe na maisha magumu, nibadili maisha yangu kuliko kuua kupewa 50,000, 200,000, 300,000 hadi milioni. Unaua unaitumia, unaisha na maisha yako yanakuwa vile vile. Kama wewe ni teja ni teja, kama wewe ni muuni ni muuni, mvuta bange ni mvuta bange, vijiweni, kama unalala nje maisha yanabaki yale yale ya kulala nje. Kwa nini usijikakamue ukafanya bana, mimi niue basi angalau hata kwa faida niendeshe maisha yangu, hata kama jamii ikiniona inaona kwamba mimi nina hela, Mimi ni tajiri na maisha yangu mimi naendesha vizuri. Kama wewe na matajiri, wewe unakuta unamfaidisha yeye, yani wewe haufaidiki na kitu chochote kile. Tofauti na kuja bana, chukua 50,000, chukua 20,000, ah, ule ni tajiri, ah, ule ananijali, ni mtu wa watu, Hana baya tajiri, wakati umeshamtengenezea zaidi hata ya bilioni 20 ama bilioni 30.
Huna baya tajiri.
Ah, kwa nini wewe usiendi kuua? Wewe kama wewe ukafanya vitu kama hivyo. Sababu ndo mimi napokaaga naangalia wale wapo watu ambao wanaopewa hiyo kazi, yani mimi naona kwamba yani ni kama wanapoteza muda tu, na sijajua kwamba ni kwa nini mtu usifanye kitu kama hicho. Ah, mimi sijihusishi na masuala ya kishirikina, sitaki masuala ya kishirikina, masuala ya kishirikina mimi siyataki na wala sijazoea. Alafu mtu anakupa dili la kumuua mtu, unaenda kumuua, unapewa 200,000, 300,000. Sasa kwa nini usiende kwenye ushirikina na ukabadili maisha ukawa vizuri, ukawa bosi na wewe ukaanza kuwamiliki watu zako? Sasa baada hapo kweli mimi nikaa nimeongea na yule madha kama niambia kwamba inabidi ufanye hivyo
Kwenda huko kaburini.
Nikamwambia mama, hiyo haina tatizo na wala haina shida, hivyo ni vitu vya kawaida. Kweli mama kama nigea ile ringi ile rinka nimeivaa kweli, ringi ikawa imeng'aa kabisa. Mimi nikaa nimeenda taratibu tu usiku saa 6 hadi makaburini. Nilipofika pale makaburini kweli nikaa nimemkuta mtu pale, katika kuongea maneno yangu kweli nikaa nimekuta pale kuna sanda, afu mtu yani yupo kwenye sanda, miguu haionekani, kichwa haionekani, ila ni mtu tu kama yani mtu kama yupo.
Yaani umemkuta tu yupo juu ya kaburi Ama umemfukua?
Ah, yani mimi sijamfukua, yani nikamkuta tu pale juu ya kaburi, yani kalala.
Ila ametokea baada ya kuongea maneno au ulimkuta?
Ah, yule pale, yani yule pale, kwa sababu nilivyotoka pale sijaongea yale maneno, maana kuna maneno tu ambayo yuko pale ananiambia kwamba mimi nije nayaongea kwa niaba ya ulinzi wangu, ili kwa niaba kama nikifika kule nisikumbane na kitu chochote kile kibaya ambacho cha kunitisha ama cha kunizuru. Sasa kuambia kwamba nilivyofika pale nikaa nimekumbana na ule mtu ambaye kalala kwenye kaburi. Sasa nikaa nimejiuliza hivi, kwa mtu ambaye hayupo katika swala la utafutaji wa hela, yani yupo tu kawaida tu, bana mimi nikatembee labda makaburini. Kuna wale ambao unaweza kukuta mtu anaenda makaburini kwa niaba ya kupalilia kaburi la ndugu yake ama kulijengea vizuri, ndio umeenda tu katika mambo yake ya kawaida, ukamkuta mtu mwingine yupo kwenye sanda, yupo juu ya kaburi. Wewe unaweza ukavumilia hali kama ile, hata kama ikiwa mchana usiku, yani lazima utakimbia. Yani hata kama ulikuwepo na jembe labda maua, simenti, kwa niaba ya kwenda kujenga kaburi la ndugu yako, utaliacha na utakimbia tu, kwa sababu yeye akaniambia kwamba oh, nataka nikutengenezee mazingira usikumbane na mtu na vitu vile vya kutisha. Kweli unaenda kaburini unakumbana na mtu ambaye yupo kwenye sanda, onekani miguu, ni mtu kabisa yupo juu ya kaburi, alafu useme kwamba sio jambo la kutisha, wakati hilo ni jambo ambalo hata kama mtu pale Kariakoo, yani ndo pale Kongo roundabout, yani labda litokee tu kama labda kitu kimetoka juu pa, alafu mtu ambaye yupo kwenye sanda kama vile, ni lazima watu watakimbiana na watu watavunja miguu. Inaanzaje mtu yani yupo kwenye sanda, mtu aliyokufa yupo kwenye sanda afu amekuja kutupwa pale? Yani ni lazima kwanza kwa muda ule kila mtu atachanganyikiwa, wewe atapitia njia hii hadi mtu anakuja kuzoea ile hali, wanakuja kuzoea, wanaona kama ni kumbe ni kitu cha kawaida.
Taharuki.
Watu wameshavunjika, wameshauana, watu wameshagongana, watu wameshaharibu biashara yao. Kwa hiyo sio jambo la kitoto kwamba kwenda kaburini au akaona kwamba kuniambia hivi kwamba ni yani kwake ndo anaona kwamba jambo la kawaida. Kweli mimi nikaa nimeenda na yale maneno ambayo alikuwa ananiambia, nilikuwa nimeongea, nikaa nimemkuta pale mtu juu ya kaburi na mimi nikaa nimekuta pale shuka kama alivyonielekeza. Nikaa nimechukua ile pale ilikuwa ni sanda. Na hiyo sanda sio sanda mpya, yani ni sanda ambayo kwamba imeshatumika, labda ameshazikiwa mtu. Ndio nikaa nimechukua ile sanda nikaa, yani ni sanda ambayo ilikuwa na matobo matobo, yani kama sanda ambayo imeshafanya kazi, ambayo imechoka. Kwa sababu mimi sinahitaji hela na nahitaji kwamba nirudishe zile sifa zangu King Badi naendelevu na utawala wangu. Kweli mimi nikawa nimefika pale, nikaa nimechukua ile shuka, nikaa nimejifunika ile sanda, nikaa nimelala pale, nikalala nikalala nikalala. Kweli akijatokea kitu chochote hadi imefika muda ule, yani mtu kaniamsha kabisa, King Badi, King Badi. Nikaa nimeitika na muda huu hapa inabidi uondoke. Ila mtu mwenye simuoni na sijajua alioniamsha ni nani hadi leo hivi ninavyoongea mimi na wewe, sijajua kwamba alioniamsha ni nani. Ila nikasikia kama hivyo kweli, mimi nikaamka nikaacha tu shuka pale, nikaondoka mdogo mdogo hadi pale. Nikaa nimeonana na mama pale, akawa ananiambia karibu, da, umefanya jambo la msingi moyo da. Yani ndio mara ya kwanza mimi nalala kwenye kaburi, alafu nalala na mtu ambaye aliyokufa yupo kwenye sanda. Yani maisha ya pesa, yani ni maisha magumu sana.
Yaani maisha ya hela yani ni maisha magumu,
Sio kitu chepesi.
Sio kitu chepesi kupata hela.
Mlilalaje? Natamani kufahamu jinsi ambavyo mlikuwa umelala. Maelekezo ni kwamba mnalala tu kawaida ama mnalala kwa namna ipi?
Hapa sisi tulikuwa tu tumelala tu kawaida, yaani yeye yupo pale na mimi nimelala, yani kama kawaida, ila tujaachana hatua kubwa, yaani ya kawaida tu, kwa sababu kaburi yenyewe sio kubwa ya kusema tu kwamba mtajitanua, hamna. Yani tunalala tu kawaida, yaani yeye hajatingishika, hajafanya nini, yani kama alivyo ndo tulikuwa tumelala, yani vile vile nilivyomkuta.
Na kwa utaratibu wa maiti kwa ilivyozoeleka kwamba mtu akishakuwa amekufa, akishazikwa au hata kama hajazikwa, lakini akishakuwa amekufa, ukipita baada ya muda fulani hivi bila kuwekwa katika uangalizi mzuri, anakuwa anatoa harufu. Yeye huyu alikuwa aje?
Yaani ule pale, kwa sababu naweza nikasema kwamba ni maiti ambaye ni wa kichawi, yupo katika njia za kichawi. Kwa hiyo pale alikuwa atoi harufu wala alikuwa atoi kitu chochote kile, ila nimemkuta ni kalala. Yaani unaweza ukajua labda ndo kama mtu anayekafa leo ndo kavusha sanda leo ndo kaenda kuzikwa leo. Yaani katulia tu, hajatoa harufu, hajatoa wadudu ama nini.
Lakini pia umeniambia kwamba mmemkuta na yeye amevishwa sanda.
Naam.
Maana yake amefungwa chini na juu kama ambavyo maiti za Kiislamu zinavyotengenezwa ama zinavyovishwa.
Yeah, ndio hivyo.
Ulifanikiwa kugundua kwamba ni wa jinsia gani?
Kwa muda ule kiukweli mimi sijamchunguza na wala sijagundua kwamba ni wa kike ama ni wa kiume. Mimi kitu ambacho nijuapo tu nazingatia kwamba nilale niamke zangu asubuhi mimi niondoke, kwa sababu hata kama muda ule nilivyokuwa nalala pale, sio kwamba nilala usingizi ule ambao unaotakiwa. Hakuna binadamu yoyote yule ambao unaweza kumwambia bana nenda kaburini ukalale alafu akapata usingizi kama unaotegemea wewe. Ni jambo lisilowezekana kwa sababu
Kama yupo kwenye kitanda.
Yaani wala sijajisikia kama nipo kwenye kitanda, yaani kwamba mimi kwa pale naweza nikasema mimi pale nilikuwepo, yani ni mlinzi, yaani tuseme ni kama mlinzi, huku nalala naamka, nalala, yani ni kama alarm, yani napiga oni afu inatulia muda kidogo napiga, yani sijalala kwa amani kwa kusema kwamba bana mimi nijiachie kabisa sasa mimi nilale, sijafanya hicho kitu na siwezi nikafanya kitu kama hiko, kwa sababu nilikuwa nawaza labda wakitokea watu wengine, mashetani wengine makaburini waliokufa, labda wakaja na marungu hapo wakaanza kunipiga ama wakaanza kwa sababu mimi mwenyewe nilikuwa silali kama unavyotegemea. Yaani nalala huko naangalia usalama wangu upo vizuri, na yani silali kwa kujiamini, na siku yani sijalala kama inavyotakiwa mtu unalala kama upo ndani kwenye godoro unajiachia, yani sijalala hivyo. Hilo nilivyofika pale kwa mama, mama kama ameniambia hapa umefanya jambo la msingi tena karibu sana nini, mama kama ameniambia hapo umefanya kitu cha msingi. Nikaa nimekaa na mama pale tunapiga story. Nikamwambia mama, sasa mtihani ambao ulionipa si hapa nimeshaumaliza. Kwa hiyo hapa sinabidi sasa mimi nifanyeje, nipumzike. Uniandalie vitu vyangu, unipe na masharti mimi sinajua. Kitu ambacho alichoniambia mama kama niambia ni bado kuna kitu ambacho tunatakiwa tumalizie. Wewe si umeshakosea vitu vingi, inabidi kwanza unapokuwa unahitaji yani kitu kizuri, cha kwanza usiwe na haraka kama usiwe na pressure. Hapo hivyo nipo bado nipo Kongo, yani hapo mimi nipo Moba, yani nipo Moba kabisa, yani kumarungu, yani mimi nimetulia. Mimi nasema sasa mama mimi namfanyeje? Ama niondoke tu niachane naye ama yani nakaa ni naumiza kichwa sana kwamba nafanyeje kuhusu huyu mama. Ila mimi si mtu ambaye anahitaji hela. Unajua siku zote unapokuwa unafika sehemu hela unaziona, alafu mwenye hizo hela anakuambia hizo hela ni za kwako, ila subiria, kuna process ninazozifanya mimi nitakupa hapo, nitakuhesabia hela kiwango chochote unachokitaka. Unaweza ukajikuta umekata miezi 5 ama mwaka, hela unaziona, unajua hii ni kizibi. Yani shida yako ni zile hela, kilichokuleta pale ni hela na hela unaziona. Kwa hiyo kama unaziona mtu anaweza katokea hapa akaingilia hapo, ukajikuta siku ya kwanza umelala na hela unaziona. Siku ni yani wewe unawaza tu yani siku tu akinipa nikiondoka, la kwanza nitakuwa na amani, nitafanya mambo yangu. Hauwezi yani ni bora mtu anakuambia bana hela utazipata alafu hela uzioni. Sasa kila siku ananiambia hela nitazipata alafu hela sizioni. Sasa hela unaziona, mtu anakuambia subiri, hii katika hizi hela kuna kama bilioni 1 ambayo ni ya kwako, mimi nitahesabu hapa, nitakuwekea kwenye begi, utaondoka nazo hizi hela zote hizi. Subiri na hela kabisa unaziona hizi kabisa kweli ni hela. Kwa hiyo pale unaweza ukavumilia ukajikuta umepiga hata mwaka upo pale. Si hela unaziona unakuwa yani hela ndio zinazokushawishi, unajua kabisa kweli zipo. Ni tofauti na yule anayekwambia nitakupa hela afu hela uzioni.
Yaani unaishi kwa matumaini.
Yaani wewe unaishi kwa matumaini. Sasa pale mtu unaishi kwa matumaini na hela na unaziona. Yaani hapo kidogo mtu unahamasika kabisa, acha niendelee kukaa hapa hapa. Sasa mimi kitu ninachokihitaji mimi ni hela.
Na siwezi nikakubali mimi nirudi kule, watu wameshanizoea mimi nikiwa na hela ninavyoleta vurugu, natamba nafanya mambo yangu. Sasa inakuweje wakati mimi niende kule wakajapokuwa sina hela? Nikaa nimekaa pale, nikaa nimesema hapa hivi sasa ni shida. Nikamwambia mama basi haina shida. Kama niambia kwa sababu leo umepatia na umeweza. Kwa hiyo hapa hivi kesho pale nimeenda saa 12 nimefika hadi kwa mama pale. Na kama niambia hamna tatizo, na kama hamna hapa hivi kwa sababu hamna tatizo, tutafanya mambo yetu na mambo yetu yatakaa vizuri. Kuna kitu nitakachokuelekeza. Nikamwambia mama haina shida. Kwa sababu mimi nilivyoenda kulala kaburini nikawa nimefaulu ule mtihani, nikawa najua basi nikifika pale ananisetea mazingira yangu, ananikabidhi vitu vyangu ili mimi niendelee kuleta vurugu zangu. Kumbe yani bado. Mwisho wa siku nikawa naona ni kama mama sijui ananyanyasa, kumbe ni ile hali ya kunijenga kwamba mimi niwe vizuri, nisije nikakosea kama nilivyokosea mara ya kwanza. Kweli mama siku hiyo kwanza ikapita nini, akafanya mambo yake, dawa zake, mizimu nini, akafanya anavyojua yeye mambo yake mengine ambayo mimi siyajui. Ilivyofika usiku mama akawa ananiambia kwamba hapa hivi inabidi tulale, kesho kuna dawa ambayo tutakao tengeneza, na hiyo dawa tukitengeneza mambo yatakaa vizuri. Kwa hiyo tukawa tumelala, tukawa tumeamka asubuhi, mama kama ametengeneza dawa. Mama alivyotengeneza pale dawa, akatengeneza dawa, akatengeneza dawa. Akawa ameniambia sasa hii dawa mimi nakutengenezea hapa. Yaani nikikutengenezea hii hapa dawa, yaani wewe inabidi, yaani kwanza kabla yote kwamba kachukua mkeka kwa pale nje, kautandika ule mkeka. Baada ya kutandika ule mkeka, akawa amechukua dawa akawa amemimina kwenye ule mkeka, akawa amezungusha kama duara, kaomba kaomba mizimu yake anayojua yeye, akawa amechukua ni kibuyu. Yaani hicho kibuyu ni kibuyu ambacho yani kina vishangashanga tunguli tunguli, akawa amekiwekea dawa dawa zake anavyojua kile kibuyu kinatoa moshi. Akawa ameweka kibuyu
Kinatoa moshi chenyewe.
Kenyewe kama kenyewe Hakina moto, ila kinatoa moshi ule ambao ni wa moto, ila hajakiwekea moto.
Hakuna moto.
Akawa amekiweka pale mbele. Alivyoweka pale hapo ndo ametandika ule mkeka, amezungusha dawa zake, amemimina, anaongea kwake anayejua yeye nini na sijui, akawa ameweka pale. Alivyoweka pale, mwisho wa siku katika hapo akawa ameniambia wewe inabidi ufanyeje, ulale ukae hapa. Ukikaa hapa hivi kuna kitu ambacho mimi nitakayo
Pole pole.
Asante. Kuna kitu ambacho mimi nitakachoenda kuchukua. Yaani wewe inabidi ukae hapa. Kuna mambo yangu ambayo nimeshatengeneza. Ukikaa hapa mimi kuna sehemu ambako naenda, kuna kitu ambacho mimi naenda kuchukua. Nikishaenda kuchukua mimi nitakuletea hicho kitu, utafanya mazingira yako. Kuna mazingira tu ambayo mimi nitakayo kuelekeza, ambayo utakayofanya wewe, utafanya wewe, afu mambo mengine yataendelea. Kuna vitu vingine ambavyo nitakavyo kuelekeza, mambo yatakuwa vizuri. Nikawa nimesema basi haina shida, kama ameshamaliza hapa kwa mama huko ambako anapokwenda, akienda akiniletea hivyo vitu, najua hapa ndio namalizia, nimeshatoka makaburini. Nilivyotoka makaburini na hii dawa ambayo nielekeza nilale zangu hapa hivi kwenye mkeka, nikaekae zangu hapa, niache kibuyu ndo ulinzi na hivyo vitu ambavyo anaenda kuniletea hiyo dawa, akinipa maelekezo hapo nakuwa nimeshamaliza kila kitu. Ananikabidhi mimi mzigo wangu, mimi naondoka. Nikawa nimemwambia basi haina shida. Mama akawa amefanyeje? Akawa ameondoka. Alivyoondoka mama akawa yani ameenda tu, hajapotea kama alivyopotea siku ile kufutika. Siku hiyo ameondoka, na mimi kawaida namuona anavyokwenda nini kama kawaida, bana mimi naenda poporini, kuna kitu naenda kuchukua. Baada hapo mimi nimekaa namsubiria kile kibuyu kinaendelea kutoa tu moshi kama kina moto. Sasa mwisho wa siku naona kwamba hapa mimi sionekani na hakuna mtu ambaye anayeniona. Nikaenda katika kibuyu nikakichungulia hivi, nikaona kibuyu hakina moto. Nikakuwa kama naingiza vidole kwa ndani hivi, naangalia kama ule nitaungua ungua na ule moto siungui. Naangalia kibuyu hamna moto. Sasa huu moshi unatokea wapi? Mwisho wa siku kitu ambacho nilichokifanya, nikachukua ni kijiti nikachora kile kibuyu sehemu kilichokuwa kimekaa pale chini, nikachora, nikachukua kibuyu kwanza nikakinyanyua, nikaangalia labda huku kuna moto ambao inayoleta huku moshi, nikakiangalia kibuyu, mbona kama hamna moto? Nilivyokiangalia kwa chini, mbona kama hamna moto? Nikakirudisha pale pale kama kilivyokuwa kimekaa. Nimetulia, kibuyu kinatoa tu moshi tu pale, mimi nimetulia zangu. Napiga piga tu moshi tu wa kawaida tu.
Na ni moshi tu wa kawaida ama Au nuki au nuki yani utoe.
Moshi wa unuki ama nini? Yaani ni moshi tu yani wa kawaida, yani kama wa kuni.
Ila mimi nimetulia zangu pale. Yaani mimi kitu ambacho ninachokiwaza tu mimi ni hela. Mama huko unapokwenda ina hichi ndio kipengele cha mwisho, nimeshamaliza cha kulala makaburini, najua muda wote napata hela. Nilivyokaa pale, mwisho wa siku ile katika kukaakaa nikaa nimepotewa na usingizi. Unajua tena ule usingizi, nilivyopitiwa na usingizi, nikaa nimelala zangu. Katika kulala katika ndoto ile, nipo nimelala katika ndoto, yani nikaa nimeota yani kama gari yani sehemu ambako yani nipo kwenye ndoto alafu nikiwa kwenye ndoto pale kwenye ndoto mimi naamka nimelala kwa mama. Katika kulala nikaa nimeota ndoto, na katika ile ndoto nikaa nimeamka kwenye ndoto, nikaa nimeamka yani katika ile ndoto sasa nipo na wenzangu, yani tupo vijiweni tunapiga tu story, tunacheka nini, tunataniana stori za hapa na hapa, wenzangu yani kama tunabishana yani kitu katika kubishana bishana kitu, nikawa naambia yani tupo tu tunabishana kitu kwenye ndoto, nikawa nimesema mimi.